بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1446، katika silsila ya durus za sira ya MTUME Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulimalizia katika kikao kilichopita au vikao vilivyopita kuzungumzia jambo la kwanza ambalo MTUME sallallahu alaihi wasallam alilifanya alipofika Madina, nalo ni kujenga al-Masjid an-Nabawi. Tukaeleza umuhimu wa misikiti katika mujtamaa wa Kiislamu. Tukamaliza hilo. Jambo la pili ambalo MTUME sallallahu alaihi wasallam alilifanya alipofika Madina, almuakhatu baina almuhajirin wal ansar. Almuakhatu baina almuhajirin wal ansar, kujenga undugu baina ya muhajirin na ansar. Kwa hivyo al-amal athani الذي قام به الرسول صلى الله عليه وسلم بعد بنائه المسجد هو عقد المؤاخاة بين المهاجرين والأنصار. Kazi ya pili ambayo MTUME sallallahu alaihi wasallam aliifanya baada ya kujenga msikiti ni kufunganisha na kuweka undugu baina ya muhajirin na ansar. Na hii ina sababu kwa nini MTUME sallallahu alaihi wasallam akafanya hivi. Allahumma sayyiban nafi'an. Wadhālika أن المهاجرين لما قدموا المدينة لم يكن بأيديهم شيء. Na hii ni kwa sababu wale muhajirun waliotoka Makka na waliotoka sehemu mbalimbali hawakuwa na chochote katika mikono yao, hawakuwa na uwezo wa jambo lolote. Liannahum taraku amwalahum khalfahum, kwa sababu kila aliyefanya hijra katika masahaba wa MTUME sallallahu alaihi wasallam aliwacha mali yake kule alikotoka. Hakuna aliyetoka kule alikotoka akabeba mali yake, majumba yao, biashara zao, waliwacha yote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawana kitu. Na hili ni katika yale yanayotuonyesha namna gani walikuwa masahaba wamejitolea katika kumnusuru MTUME sallallahu alaihi wasallam, bali na kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yafikia hali sio kuwa yule mtu anayegura ni maskini, la, aweza kuwa ni mfanyi biashara mkubwa, ana biashara zake, ana majumba yake kule anakotoka, awache kila kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, afanye hijra. Kwa hiyo wakawa hawana kitu.
Hapa kuna mushkila, wataishi vipi? Wataishi wapi? Wamekuja mji ni wageni, hawana chochote. Kwa huu ni mushkila sahihi umetokea. فأراد الرسول صلى الله عليه وسلم حل هذه الأزمة المادية التي اجتاحت المهاجرين. Kwa Mtume صلى الله عليه وسلم akataka kuleta hal, akataka kuleta njia ya kuwanasua wale muhajirin kutokamana na dhiki waliokuwa nayo. Hapo basi akaunga undugu baina ya muhajirin na ansar. Na hili jambo lilifanyika katika Sahih al-Bukhari na kadhalika Sahih Muslim. عقدت المؤاخاة في دار أنس بن مالك رضي الله عنه. Kwa huu undugu aliutengeneza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Na katika riwaya nyingine fil masjidi, ndani ya msikiti wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yawezekana kuwa lilianza msikitini likaishia katika nyumba ya Anas, ikawa yote mawili yamefanyika. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawachukua wale muhajirun na idadi yao pamoja na ansar, wataja watu wa tarikh ilikuwa ni 90 wale waliounganisha undugu, nusu katika ansar na nusu katika muhajirin. Waqila kanu 100, nasema walikuwa 100, 50 50. المهم فآخى رسول الله صلى الله عليه وسلم بينهم على الحق والمواساة. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka undugu, kila mmoja katika muhajirin akampa mmoja katika ansar, wakawa ni ndugu katika haki na kuliwazana kwa ule uwezo waliopewa ansar. Wayatawarathuna ba'da almamat duna dhawi rahim, mpaka ikafikia kuwa hawa watarithiana baada ya kufa. Ule undugu, yani kiasi cha kuwa huyu akifa au huyu akifa, mmoja atamrithi mwenzake. Na hii ilikuwa ni kabla ya kushuka aya zinazozungumzia kuhusu mirathi. So baada yake hii hukumu ikafutwa. Katika Sahih al-Bukhari hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akieleza aya walikullin ja'alna mawaliya, qala radhiyallahu anhuma kana almuhajiruna lamma qadimu almadinata yarithu almuhajiru alansari duna dhawi rahimihi lilukhuwati allati akha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bainahum. Ibn Abbas asema walikuwa hawa muhajirun walipokuja Madina, hukumu ilikuwa huyu muhajir aliyegura akaja Madina na yule ndugu yake katika Ansar warithiana baadhi ya wao kwa wengine pasi na jamaa zao, kwa ule undugu aliyowaekea Mtume sallallahu alaihi wasallam baina yao. Falamma nazalat walikullin ja'alna mawaliya nasakhat, hii aya iliposhuka ikafuta ile hukumu, ikawa kila mmoja arithiwa na jamaa zake. Kwa hivyo kwa njia hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka undugu baina ya muhajirin na ansar. Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ta'ala akiwa azieleza hizi aya za suratu An-Nisa, ana maneno mazuri yasema katika tafsiri yake: ذكر تعالى أصناف المؤمنين وقسمهم إلى مهاجرين Kharaju min diyarihim wa amwalihim waja'u linasri Allahi wa rasulihi wa iqamati dinihi wabadhalu amwalahum wa anfusahum fi dhalika wa ila ansar. Asema Allah subhanahu wa ta'ala amewataja aina ya waumini na kuwagawanya muhajirun na ansar. Muhajirun ni wale waliotoka katika majumba yao na mali zao, wakawacha majumba yao na mali zao. Waja'u linusrati llahi wa rasulihi, wakaja Madina kwa ajili ya kumnusuru Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kusimamisha dini ya Allah. Wabadhalu amwalahum wa anfusahum fi dhalika, wakajitolea mali zao na nafsi zao kwa ajili ya jambo hilo. Si sahali, jambo zito. Leo kuna baadhi ya watu wafanya kinyume cha hivi. Yaani mtu aweza kutoka nchi ya Kiislamu akaenda kwenye nchi ya kikafiri akwambia tafuta uhuru. Kuna vijana wangapi waliokimbia nchi ya mamlaka Saudia na khairat zilizoko katika ile nchi, na kuwa iko Makka na Madina, atoka akimbia zake enda zake Umarekani, atoka akimbia zake enda kwenye nchi yote kimagharibi kule, kisha akifika kule wale kufaru wampokea. Si ajabu akafunguliwa na channel yake, kazi yake yeye kutukana nchi yake basi. Si wako hao wengi tu, kazi yao wao katika zile channel wametengenezewa, waseme mimi ni Msaudi ama mimi ni mtu wa Imarati ama nchi yote ni katika zile nchi za kule, mmekimbia kule kwa sababu ya kadha wa kadha wa kadha. Aanze sasa kushambulia, ashambulie wewe, unkimbia huko unkwenda wapi? Tuseme kule kuna shari, huko uliko kuna kheri, na ni wengi hawa, wallahu almusta'an. Na kuna baadhi ya watu leo yuko katika nchi zile, kwa ile starehe anayoiangalia kule na shahawat anazozifuata kule, hata akaambiwa wewe basi utagura inshallah utapewa nyumba Makka, atakataa. Ama utapewa nyumba Madina, nenda kaishi Madina pale, Madina tu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, atakwambia staki. Na ndio maana usema wakati mwingine, lau kama ingelikuwa ni leo ndio tuamrishwa sisi tufanye hijra, mimi naona wengi sana tungelikuwa wanafiki, wal billah, wengi sana, wengi sana tungesema aibu hijra hijra hijra, mimi naache nyumba yangu na pesa zangu bwana na mali yangu niwache yote kwa ajili ya nini? Siwezi kufanya kitu kama hicho. Kisha umpate mtu huyu huyu watukana masahaba, awazungumza vibaya masahaba wale, bwana achana nao. Ile daraja waliokuwa wamefikia katika kuinusuru dini ya Allah hakutatokea mfano wa jaili ya masahaba. Hili jambo futa katika kichwa chako, hakutatokea mfano wao. Mtu yuenda mahali ajua hana chochote, hana hata mahali pa kulala, na yuenda bwana, na huku amewacha mali bwana, ana mabiashara yake, amewacha kila kitu, aenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashukia mahali hajui atalala wapi siku ile ashukia, hajui chochote. Kwa hawa ni muhajirun, na ndio maana muhajirun daraja yao mbele ya Allah ikawa ni kubwa zaidi. Kila wanapotajwa katika Qur'an muhajirun ansar, mwanzo wataanza kutajwa muhajirun, sababu daraja yao iko juu zaidi. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar laqad taba Allahu ala an-nabiy wal muhajirin wal ansar. Tunaona mwanzo watajwa wao. Upande wa pili kuna ansar, na hawa ni watu wengine ukiwazungumza na fadhila zao ni watu wengine wa ajabu sana. Qala Ibn Kathir wa humul muslimuna min ahli almadinati idhak, Na hawa ni wale Waislamu katika watu wa Madina wakati huo. Awau ikhwanahumul muhajirina fi manazilihim, hao waliwapokea ndugu zao katika muhajirin katika majumba yao. Wawasauhum fi amwalihim, mpaka kufikia kuwa pamoja na wao katika mali zao, wakawapumbaza ndugu zao kwa ile dhiki pengine wataipata ya kugura kwa mali zao. Wanasaru Allah wa rasulahu bilqitali ma'ahum, wakamnusuru Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa kupigana safu moja pamoja na muhajirin dhidi ya maadui zao. Fahaulai ba'dhum awla bi ba'd, ay kullu minhum ahaqqu bil akhari fi kulli ahadin, au afwan min kulli ahadin. ولهذا آخى رسول الله صلى الله عليه وسلم بين المهاجرين والأنصار كل اثنين أخوان. Hao wawili muhajirin na ansar, kila mmoja katika wale alikuwa na haki zaidi juu ya mwenzake kuliko mtu yoyote mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka undugu baina yao, kila mmoja katika muhajirin akamweka na mmoja katika ansar. Fakanu yatawarathuna bidhalika irthan muqaddaman ala alqaraba, wakawa warithiana katika hilo. Wewe angalia katika hili peke yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ndugu yako atakuwa huyo atakurithi, wewe humjui atokako, pengine humjui yule mtu, ndio waanza kumjua pale, waambie huyu atakurithi wewe. Na ukiangalia una mali kweli kweli, watu wakuja tu bwana, sikia maneno kama hayo, mtu yuaja tu bwana hivi, watu wachoyo kweli kweli. Lakini hawa ndivyo ilivyokuwa. Hatta nasakha Allahu ta'ala dhalika bil mawarith, mpaka Allah akashukisha aya za mirath, hii hukumu ikafutwa. Nitataja baadhi ya wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaunganisha na ndugu zao katika Ansar. Wa kwanza Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhahu, ma'a Kharijah ibn Zaid radhiyallahu anhu akhawayn. Abu Bakr as-Siddiq katika Muhajirin, Kharijah ibn Zaid katika Ansar, ndugu. Wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ma'a Itban ibn Malik radhiyallahu anhu akhawayn. Umar al-Khattab akawekwa na Itban. Wa Abu Ubaidah ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu aminu al-umma ma'a Abi Talha radhiyallahu anhu akhawayn. Abu Ubaida akawekwa na Abu Talha radhiyallahu anhuma. Abdurrahman ibn Auf, na huyu nitamueleza leo insha Allah. Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu ma'a Sa'd ibn Rabi' radhiyallahu anhu akhawayn. Sa'd ibn Rabi' katika Ansar na huku Abdurrahman bin Auf. Ja'far ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ma'a Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu arda akhawayn. Ja'far akaweka pamoja na Muadh. Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu ma'a Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu akhawayn, wakawekwa ndugu hao. Salman al-Farisi radhiyallahu anhu ma'a Abi Darda radhiyallahu anhu akhawayn. Salman akawekwa na Abu Darda radhiyallahu anhu. Talha ibn Ubaidillah مع كعب بن مالك رضي الله عنهما أخوين. طلحة بن عبيد الله akawekwa pamoja na Ka'b bin Malik. الزبير بن العوام مع سلمة بن سلمة رضي الله عنه وأرضاه. أبو ذر الغفاري رضي الله عنه مع المنذر بن عمرو رضي الله عنه. وهكذا. Hii ni mifano nahitaji, lakini hivi ndivyo alivyokuwa Mtume صلى الله عليه وسلم akiwaunganisha baina yao. Na hapa nitaeleza mfano tu wa namna Ansar Walivyowapokelea ndugu zao muhajirin katika mji wa Madina na namna walivyokuwa wakijitolea kwa kila namna ili ndugu zao wahisi kuwa pale walipokuwa hawako ugenini, ni kwao. Al-Ansar radhiyallahu anhum walichukua bai'a, yani kiapo cha utiifu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumnusuru katika bai'atul Aqaba. Mkumbuka vizuri sana. Wakachukua kiapo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumnusuru akiwa atakuja Madina, na hili jambo wakalitekeleza kikamilifu kama walivyoahidi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaahidi pepo. Walipomuuliza na sisi tutapata nini? Qala aljanna lakumul janna, nyinyi mtaenda peponi. Kwa hivyo wakatekeleza ahadi yao. Ikafikia hali namna walivyokuwa wakiwapenda wale muhajirin na kuwapokea kwao, mpaka ikawa akishukia muhajiri katika mji wa Madina, wakimpigania yule mtu yule mgeni, kila mmoja amtaka kwake. Fama nazala muhajiriyun ala ansariyun illa biqur'a, mpaka ikafikia kuwa yule muhajir hashukii kwa ansari isipokuwa kwa kura, bimaana kila mmoja amtaka kwake, mpaka huandikwa majina katika vikaratasi, lile jina lako litakalotoka ndio wewe utamchukua, kwa sababu kila mtu yamtaka yeye. Wazozana, wavutana katika kuwapokea. Hao watu walikuwa karimu kiasi gani? Bali kuna mfano wa ajabu waliotupigia Ansar katika jambo hili. Lau kama huu mfano usingelipokelewa katika Bukhari na Muslim, nasema hivi, kama si katika Bukhari na Muslim, pengine labda ungefikiria kisa cha kutunga, lakini hiki kisa katika Bukhari na Muslim, asahhu al-kutub. عن إبراهيم بن سعد عن أبيه عن جده قال لما قدموا المدينة أي المهاجرون ولبكوجة مدينة آخى رسول الله صلى الله عليه وسلم بين عبد الرحمن بن عوف وسعد بن الربيع. Tumetaja Mtume صلى الله عليه وسلم akaweka undugu baina Abdurrahman bin Auf na Sa'd bin Rabi'. Na Sa'd bin Rabi' hadha alikuwa ni katika watu matajiri wa Madina. Faqala Sa'd li Abdurrahman bin Auf, هو Sa'd bin Rabi' akamwambia Abdurrahman bin Auf, inni aktharu al-ansari malan, katika ama ansar mimi ndio niliye na mali nyingi zaidi. Faqsim mali nisfain, gawanya mali yangu vipande viwili, nusu mbili, nusu yako na nusu yangu. Tena wewe ndio wagawanye, si mimi. Yani bimaana kama ni ngamia, kama ni mbuzi, kama ni kadha, mali chagua wewe, ile nusu chukua wewe, nusu niachie. Waliya mraatani, na mimi nina wake wawili. Fanzur a'jabahuma ilayka fasammiha li utalliquha, si mzaha, na mimi nina wake wawili, angalia yule anayekupendeza nitamwacha, niambie ni yupi nitamwacha umuoe wewe. Fa idha inqadat iddatuha fatazawwajha, ida yake ikiisha tu ruhusa muoe, nitamwacha mimi umuoe wewe. Kama ingelikuwa ni leo jamaa mpewa nafasi kama hiyo ungefanya nini? Kiukweli. Na sasa hapa ndio ujue izzatun nafs walikuwa nao masahaba. Si watu basi wamefunguliwa mikono basi ndio hapo wateremka kuliko. Hapa usifungue mikono, hapa kwetu usifungue mikono. Onyesha tu wewe kuwa waweza kumsaidia mtu utafurahi. Na mimi hapa sizungumzii watu wa kawaida tu. Kuna watu ukiwaangalia pengine labda ni talib ilm, imam masjid. Kuna watu ukimbia misikitini kiukweli, yule imamu wa msikiti vile anavyowafanya wale watu. Kwa hiyo hakutumia basi hii ni nafasi sasa, Wacha niwahi sasa nusu ya mali bwana, na mke pia. Asimisha fika hapa, aona ndio amfika pale. Faqala Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, barakallahu laka fi ahlika wa malika, Allah akubarikie wewe katika watu wako wa nyumbani na mali yako, Allah azidi kukubarikia. Kwa hawakufanya istighlal, yani ndio fursa hii sasa kuchukua mali za watu na wake za watu. Allah akubarikie wewe, mali yako, watu wako. Aina suqukum, mimi cha muhimu nionyeshe soko lenu liko wapi, nionyeshe sokoni. Leo kuna vijana wangapi ambao wana kazi hapa walijua lile soko liko wapi, habari nalo hawana. Kisha utawasikia wasema wana bana we watu waje sijui kutoka wapi, na wewe uko hapa fanya nini? Huyu sahaba huyu asema nionyeshe soko lenu liko wapi. Fadalluhu ala suqi Bani Qainuqa. Sikilize vizuri, soko aliloonyeshwa ni la Bani Qainuqa. Banu Qainuqa ni Mayahudi, kwa sababu wao ndio walikuwa wakifanya biashara sana pale, likanasibishwa na kabila hili la Banu Qainuqa. Wewe wajua Mayahudi kwa biashara, wajua vile mahasidi, waulize walioishi hizo nchi za kimagharibi watakwambia. Utajua kwa nini kuna baadhi ya viongozi kule katika nchi zilizoendelea akizungumza Myahudi wakaa chini. So waweza kushangaa mbona waogopewa hivi? Kwa sababu kuna mahali wamewashika wale. Wakiingia mahali katika biashara ni waharibifu sana, watahakikisha hakuna mtu atasimama isipokuwa wao peke yao. Watakufanyia kila aina ya vitimbi. Husad, katika hasad wamefika upeo wao. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza katika kitabu chake, am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli. Hawa mhusudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa utume kuwa si katika wao, ni watu katika tabia zao ni mahusad. Aenda mtu aanza kufungua biashara kwa watu kama hao na ang'ang'ane nao pale ndani katika biashara. Faman qalaba illa wa ma'ahu fadlun min aqitin wa samnin thumma taba'a al-ghudu. Haukupita muda mrefu hakurudi siku hiyo, enda sokoni, akirudi amerudi ana maziwa yake kukausha pale, ana samli, vitu ambavyo wala watu matajiri, ashauza ashanunua. Thumma taba'a al-ghudu, kisha akaanza kudumu katika kwenda sokoni mapema, yuenda kila siku asubuhi mapema, asubuhi arauka huyo yuenda. Abdurrahman bin Auf aenda asubuhi biasharani, akirudi. Wataja watu wa tarikh, alikuwa akinunua bidhaa pale pale sokoni pembe moja, kisha bidhaa zile zile aenda pembe nyingine mbali kule aziuza pale pale sokoni, na ndio iwauza. Amenunua hapa shilingi 10 kila kitu kimoja, labda katika kile anachokiuza shilingi 10, aenda kuuza shilingi 12 kule. Kuna mtu atapita njia ya kule hajui kuuza shilingi 10, riziki yake Allah subhanahu wa ta'ala muandikia, atauza shilingi 12 kule. Kwa mfumo huu akawa afanya biashara, akafanya ile biashara mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia. Thumma jaa yawman wa bihi atharu sufratin, siku moja akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana athari ya manukato wanaotumia wanawake. Kaja ana kitwa, ana athari ya manukato. Kina manukato ni ya wanawake yanayotengenezwa na zaafaran. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mahyam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mahyam ni kalimatu istifham, kama kusema ma sha'nuka au ma hadha, hii nini tena, mbona mpaka manukato ya wanawake bwana, una nini? Qala tazawwajtu imra'atan min al-ansar, nimeoa bwana ya Rasulullah, hii ni athari ya manukato ya mke wangu, mimi nimeoa bwana. Unaona wale watu wakupenda wasemavyo hadhari, mapenda gahgah, Nataka kila mtu ajue. Huyu sahaba anaoa hata Mtume sallam hajui. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwalika. Hajui. Kuna wakati mwingine mtu afanya harusi ataka iwe kubwa, kodishe maholi, alike huyu, na mtu asipoalikwa yawelak. Mimi bwana sikualikwa bwana. Si useme alhamdulillah ukualikwa wewe kupata tabu ya kwenda huku kwenda kule, utakia nini akhi? Hukualikwa alhamdulillah. Mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa kukasirika? Na yeye ni Rasulullah khairu khalqillah. Wewe fanya machezo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni kuonyesha kuwa masahaba mambo yao walikuwa wakifanya kwa usahali. Sahali kabisa. Akamwambia nimeoa mwanamke wa Kiansar. Faqala sallallahu alaihi wasallam ma suqta fiha, ulipa ngapi mahari bwana? Mimi najua tumekuja hapa tuona kitu, ulipa mahari vipi? Qala wazna nawatin min dhahabin, dirham 5 za dhahabu mempa kama mahari. Faqala lahu sallallahu alaihi wasallam, watu wajue hii ya mwisho tu, au lim walau bishatin, hii ya pekee yake yajulikana katika hii hadithi, yajulikana hii fanya walima hata kama kwa kuchinja mbuzi mmoja, au lim walau bishatin. Watu wanshika hapa mwisho tu, hawajui hii hadithi ina kisa kirefu ambacho kina faida nyingi ndani yake, lakini wataka walima tu, au lim walau bishatin. Leo juma ngapi leo? Alhamisi leo. Leo pia kuna walima baada ya maghrib. Si wale wanaonisikiza au waliokuwa hapa, wanaokumbusha tu. Sije kamiminika hapa. Allah musta'an. Almuhim, tuona namna gani walivyoishi muhajirun na ansar na ule undugu waliokuwa nao baina yao. Na hapa kuna faida nyingi katika hii hadithi amezieleza Al-Hafidh Ibn Hajar rahmatullahi alayhi katika Fathul Bari. Faida nyingi sana. Na nisitotaje hizi fawaid kwa sababu siko hapa kusherehesha hadithi, lakini hapa tuona manqaba ya Saad ibn Rabi' katika kumtanguliza ndugu yake Abdurrahman bin Auf mpaka juu ya nafsi yake. Na Saad ibn Rabi' ndiyo mtu wa kwanza aliyefariki akarithishwa kwa urathi alioteremsha Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake ndani ya mji wa Madina, na akalisimamia hili Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na nani? Na Abdurrahman bin Auf ambaye ni ndugu yake. Lakini wakati huo ilikuwa Abdurrahman bin Auf hamrithi sasa Saad bin Rabi' kwa sababu aya za mirathi zimeshuka, na alikuwa na watoto wa kike. Kwa mara ya kwanza katika Uislamu, au tuweza kusema katika tarehe ya Waarabu pale, warithishwa watoto wa kike, sababu walikuwa hawana haki ya kurithi wakati wa jahiliya. Kwa mara watoto wa kwanza wa kike waliorithi katika Uislamu ni watoto wa Saad ibn Rabi' radhiyallahu anhu wa ardahu, na alikuwa na mali nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mwenyewe kusimamia jambo la kugawa mali ya huyu sahaba akiwa pamoja na Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu arda. Kadhalika tuona hapa manqaba ya Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu. Maona ile haya imempelekea yeye, pamoja na kuwa yule bwana amempa ofa mpaka ya mke pia. Mimi nasema kama ingelikuwa ni leo mtu anaambiwa basi nusu ya mali yangu, una viwanja vingapi? Hiki basi anza kukiandika kwa jina langu na hiki hivi. Wale waliona haya kuwa mtu basi anikaribisha, amenipa kila ninachokihitajia, kisha juu yake nichukue na mali yake, nichukue na mke wake, tosha bwana. Wewe nionyeshe soko tu liko wapi? Liko wapi soko? Liko mahali fulani, wacha niende. Kenda sokoni, akafanya biashara na Allah akambarikia. Bali na kuna riwaya nyingine kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuombea dua katika biashara yake, Allah akambarikia katika biashara yake, akawa mfanyi biashara mkubwa sana. Abdurrahman bin Auf tukimzungumzia, tuzungumzia katika wale ambao walikuwa wakinyoshewa vidole katika wafanyi biashara wakubwa katika masahaba, yeye na Uthman bin Affan, Abu Bakr Siddiq na wengineo, wafanyi biashara wakubwa.
Kwa hakuna matatizo yoyote kwa mtu kuingia katika biashara, bali ni kheri. Na kazi ya biashara ina baraka zaidi kuliko kazi ya kuandikwa. Kiukweli, ukiandikwa mshahara wako ni ule ule kila mwezi, we ni hii ni hii, ikiwa umewekewa ni hivi ni hivyo. Lakini mfanyabiashara mwezi huu kweli yaweza kwenda kidogo mambo yakampiga chenga, mara mwezi ujao akaja akapata ya mwaka mzima, Allah mfungulia. Kwa hivyo ukaona wafanyabiashara, na zaidi wafanyabiashara wana tawakkul zaidi kuliko mtu aliandikwa kazi. Mtu aliandikwa kazi za kuwa na dhaifu mpaka katika tauhidi yake, au nikifanya hivi ndio nitakosa riski. Lakini mfanyabiashara kiukweli ajua yule riski kutoka kwa Allah. Enda kukaa barabarani na vitu vyake vile, hajui nani atakuja sije, amekaa pale. Tawakkal ala Allah, akaa pale, Allah subhanahu wa ta'ala amletea riziki yake. Kwa biashara jambo zuri sana, na hawa masahaba walifanya biashara. Fi ndo hapa fi istihbabu takassub, yapendekezwa mtu kwenda kuchuma, kufanya biashara, pendekezo kama alivyofanya huyu sahaba. Na fawaid nyingi sana ambazo zitaja wanaovyuoni katika suala hili. Mimi nimetoa tu mfano mmoja, lakini mifano kwa kweli ni mingi katika hili jambo na namna Ansar walivyofanya. Na subhanallah, huu karimu wakarithishana jailan baada jailin, kizazi baada ya kizazi, mpaka leo ukienda ukawakuta watu wa Madina, wale watu wa Madina wenyewe, ule ukarimu waliokuwa nao wa ajabu sana, watu wakarimu sana. Sijui, lakini kuna wakati mwingine zile siku za kufunga zile, waweza mtu tu akaja kushika matunda tukale nyumbani iftar, ama Ramadhani ukaenda umra, kisha ukaenda ziara Masjid an-Nabawi katika mwezi wa Ramadhani, ili jambo utaliona. Waweza kutoka mtoto tu hata hakujui, kushika mkono, twende tukale nyumbani. Mpaka wengine wanafikiria kama unaishi huku kwetu ushazoea watu makono, wanafikiria do atanipeleka wapi? Usikaa. Sitaki, ashazoea kule kwao. Akiambia hivyo waweza kutiwa kichochoroni hivi akashikwa kabari akaibiwa kila kitu. Kule hakuko hivyo. Uenda kula kikweli, chakula kizuri kabisa, tena iwala na wewe vizuri kabisa. Mpaka leo wako watu wakarimu sana katika sehemu kama hii. Mimi niliwatajia hapa kuwa namjua bwana mmoja yuko Madina pale, ana mabasi yake. Hadha shuftu biaini. Kiufupi mimi pia nilialikwa pale. Mimi nimealikwa pale mali. Sasa mimi nikaona labda mmealikwa mimi tu. Nikifika du, utafikiri kuna harusi. Sasa kiangalia hivi naona mabasi. Kumbe yule bwana na mabasi, kazi yake yale mabasi ni kubeba watu waje kula kila siku. Hasha. Si siku moja ati Ramadhani, mwaka mzima 365 days. Kila siku. Kama vile useme kila siku uandaa harusi waweza. Kama watu 300 400 hivyo yani. Kwa hivyo kuna mabasi yaenda Masjid Nabawi pale. Kisha wale wafanyikazi wale kazi yao kukusanya kusanya watu tu. Twende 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 bwana, kuna kula huku twende. We humjui wala hamjuani kabisa. Mwaingizwa kwenye mabasi, mwapelekwa na basi mpaka kwenye nyumba yake. Ana kasri pale, kuna holi kubwa pale, mwala. Mkimaliza kula mwaingia kwenye basi mwaregeshwa. Si ati ndo basi utajipanga. Mabasi yako nje hapo ya ngoja. Mshashiba aingieni kwenye mabasi, mwaregeshwa Masjid Nabawi. Mwabwagwa pale. Na ikiwa waweza kupanga vizuri, mwana hoteli mmeshukia wengi hivi, pia waweza kuambia tutakuja hapo hoteli tena mkiwa wengi ndio mturahisishia. Mko ngapi? 50. Basi moja laja paka pale chini ya hoteli. Mwachukuliwa, mwapelekwa, mwenda kula, kisha mwarejeshwa hotelini, mwambia jazakumullah. Nyinyi ndio mwambia jazakumullah khairan bwana kwa kututukuza sisi kuja mpaka kwetu. Fungua. Mimi nazungumza kitu chafanyika sasa mji wa Madina, sizungumzi kitu ambacho labda mchakale huko. Si asatirul awwalin. Saa hii ni jambo lafanyika mji wa Madina. Kwa ule ukarimu ni kama wamerithishana jailan baada jail, Mpaka leo utauona ule ukarimu wa watu wa Madina, jazahumullahu khairan. Na hata wewe pia ukienda ukiishi kule utageuka tu, tabia zako zitakuwa kama za watu wa kule, sababu waishi na watu wakarimu, basi uwe muovu mno wewe ndio utobadilika. Ile huku kwenu huko wewe nenda ukaone, subhanallah, yani ajaib. Sasa jaribu kutasawar wale masahaba walikuwa vipi. Hii ndio hali yao, mtu yuko tayari mpaka kugawa wake. Hii jamaa hii imefika juu sana, mfano wake hakuna, wala hakutatokea jail kama masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu ta'ala anhu. Nilikuwa natamani nizungumze baadhi ya hadithi zinazungumzia fadhila ya Ansar, na ili tuwazungumzie tuwape haki yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi ametaja fadhila ya Ansar. Pengine labda katika kikao kitakachokuja insha Allah, idha ahyana Allah, tutataja baadhi ya ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam sahih anazungumzia fadhila za Ansar biidhnillah ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.